Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Kwa nini nyumbani hatimaye? Dunia hii imesafiri kwa muda wa miaka 6,000 sasa, ndani ya magonjwa, ndani ya ajali, ndani ya vita. Watu tumezaliwa katika dunia hii yenye kila aina ya changamoto na maumivu. Wengine wamefariki dunia, sehemu ya viungo vyao havikuwapo. Wengine hata maiti zao hazikufahamika. Huenda wameliwa na wanyama wa porini au wanyama wanaoishi katika bahari, mito na maziwa katika dunia hii. Huenda wamekuwa majivu. Nyumba hii ya sayari dunia imeacha makovu, imeacha majeraha, imeacha masikitiko, maumivu. Habari njema ni hii, Mungu ana nyumba kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hii ni mikutano inayotualika ndani ya miaka 6,000 watu waliosafiri katika kuelekea mji huu. Biblia inawataja ukianza na Adamu, njoo kwa Ibrahimu, nenda kwa Nuhu, nenda na wengine wengi waliosimama, manabii na wafalme, wakulima na wavuvi, wakina Petro na wengine, wasomi wa dunia hii kama kina Paulo. Kadri miaka ilivyosonga, watu walishika kasi, mwendo uliongezeka, kelele zilisikika. Mungu ameandaa makazi. Mwishoni kabisa mwa karne ile ya nne tangu dunia hii kuingia dhambini, Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake muda mfupi kabla yaenda Kalvari, musisikitike, ninaenda nyumbani na nyumbani kwenu, niwaandalie makao, kisha nitarudi tena nilipo mimi nanyi muwepo. Nyumbani hatimaye. Ndani ya mikutano hii tunaenda kuona zimebakia hatua ngapi, ni kilomita ngapi tu, lini tunaingia nyumbani, nyumbani hatimaye. Hii ni mikutano ambayo watu wote wanaalikwa bila kujali hali zao, kwamba wako gerezani, kwamba wako stendi, katika vituo mbalimbali vya usafiri. Mikutano hii itafika pia, kwamba wako katika nyumba zao, lakini katika vituo mbalimbali vya makanisa ya Waadventista wa Sabato Tanzania nzima. Mikutano hii inawaalika watu wa kila aina. Lakini mikutano hii itatufikia pia kupitia mitandao ya kijamii. Watu watapata habari ya mikutano hii, habari njema kupitia simu zao za viganjani. Lakini mikutano hii itatufikia pia mbashara kabisa kupitia vyombo vya televisheni. Hapa tunazungumzia Hope Channel Tanzania. Hapa tunazungumzia redio ya Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Tunachokusii, alika yeyote yule, bila kujali umri, bila kujali jinsia, bila kujali hali. Ndani ya tarehe 2 mwezi wa pili hadi tarehe 23 mwezi wa pili, mikutano hii itakuwa hewani. Kwa nini mikutano hii wakati huu? Ni kwa sababu vivuli vya jioni vimezidi kuwa virefu. Sauti ya vigeregere, sauti ya panda inabisha mlangoni. Mungu awabariki sana. Nyumbani hatimaye.